Liquid, mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Mambo anakwenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Wengi wanajiuliza Liquid iko wapi?
Mimi nipo kama kawaida.
Hapa hapa.
Hapa hapa tunachapa kazi kama kawaida.
Ndio. Michuano mashindano ya Ramadhani Cup ndio hivyo. Silent Ocean tayari wanayaleta. Liquid, kwa upendo wako wewe umeyapokeaje na unawaambia nini wadau ambao wanatakiwa kushiriki michuano hii?
Michuano ya Ramadhani Cup nimepokea kwa mikono yote miwili, kwa hiyo tunakuja kuwakilisha kama Silent Ocean.
Binafsi umewaandalia nini?
Mpira tutacheza tu kama kawaida.
Wengi wanajiulizaga Liquid shabiki wa mpira? Anapenda soka kweli?
Mimi mshabiki wa mpira na ndio maana nikapelekwa mpaka Egypt, Misri kule.
Ndio.
Mshabiki wa mpira.
Kweli kabisa. Chama lako kati ya hizi timu kubwa zetu pendwa za Simba na Yanga?
Mimi ni Yanga, kusema kweli mimi ni Yanga.
Ndio. Tueleze Yanga Afrika ina mchezo weekend hii hapa dhidi ya
Mchezo lazima tutashinda huo mchezo huo.
Mbona unasema lazima?
Lazima nakwambia tutawachapa Waarabu. Waarabu tutawachapa.
Lakini wewe umewafuatilia, uliwaona wale vizuri?
Nimewaona vizuri sana. Wao si wanajiangusha angusha.
Mchezo wa kwanza ulimalizika vipi kule Tunisia, kama ulifuatilia?
Mchezo wa kwanza walitufunga goli 2-0.
Ndio. Lakini hapa mnasema hapa?
Hapa hawatoki, lazima tutawafunga tu.
Lakini Liquid unavutiwa na mchezaji gani pale Yanga Afrika pale?
Mimi kusema kweli navutiwa na wachezaji wote.
Sana sana.
Mayele fresh.
Utatema.
It's okay.
Tetema kidogo. Anasema? Akutupe kidude kionjo kile.
Silent Ocean, Simba bahari kama kawaida.
Kuna kicheko chako kile bwana Liquid kile. Unamalizia.
Poa.
Unafika? Ulisafirishwa na kuelekea nje kwa ajili ya timu ya taifa Liquid. Pengine kikosi kimechaguliwa, tunacheza michezo miwili ya kimataifa dhidi ya Uganda Afrika. Uganda dhidi ya Uganda. Kufuzu AFCON 2024 nchini Ivory Coast. Ulikuwaga balozi. Unawaambia nini Watanzania wote kuelekea katika hiyo michezo miwili?
Iko kwa mashindano yao kwa kweli sijafuatilia vitu vizuri.
Tunatarajia kucheza na timu ya taifa ya Uganda. Tunatarajia kucheza. Sasa wewe ulishaikuwaga balozi, unawaambia nini Watanzania wote kwa ujumla?
Mimi nasema sisi tusiangalie mambo ya mpira wa Simba Yanga na Yanga na Simba, tushikamane kwa pamoja wote wote, tushangilie timu ya taifa.
Ndio.
Yeah.
Utabaki kuwa
juu mawinguni.
Tupige hiyo basi.
Pierre number 1 East Africa. Goalkeeper.
Manara?
Manara kiboko yao.
Manara TV.
Manara atabaki kuwa juu. Manara
atabaki
kuwa juu sana Manara.
Asante sana.